Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati letu la michezo, tukiendelea kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Afisa habari wa Simba Sports Club Haji Sunday Manara ameweza kuweka ujumbe kupitia akaunti yake Instagram ambao moja kwa moja kawatukana au kawatusi klabu ya YANGA kuhusiana na ujumbe ambao waliweza kuweka kupitia mitandao ya kijamii siku ya jana kuhusiana na ile taarifa kwa umma. Siku ya jana waliweza kumsimamisha kazi ambaye ni kaimu katibu mkuu wa klabu hiyo ambaye pia ni mkurugenzi wa sheria na wanachama, wakili Simon Patrick. Mara baada ya kutoa taarifa hizo za kumsimamisha kazi, sasa kuna ujumbe ambao waliandika wakati wanatoa ile taarifa kwa umma. Kuna maelezo fulani walikosea, ikiwemo tafsiri ya Kiingereza ambacho kilikuwa chini. Yaani jana waliweka taarifa mara mbili. Taarifa ya kwanza ni ya Kiswahili, taarifa ya pili ni ya Kiingereza, ili mradi wale watu ambao watakuwa wanafuatilia akaunti yao na hawajui Kiswahili basi waweze kuelewa ni kipi kilikuwa kinamaanishwa kwenye ujumbe huo. Kwa hiyo chini waliweka ujumbe wa Kiingereza, na ukiangalia ujumbe huo kidogo kweli makosa yapo, lakini Manara jinsi gani anaamua kuwakosoa, amewakosoa kwa kuweka maneno makali, kitu ambacho kimeweza kuzua taharuki kwenye mitandao. Nitaomba nipitie ule ujumbe ambao Haji Sunday Manara anawatumia YANGA kuhusiana na wao kuandika taarifa ambazo zina makosa kwenye lugha ya Kiswahili kwenda Kiingereza. Wapo wapi wale walioandika makala kuishutumu Simba na kukosoa hatujasoma? Waulizeni press release ni kinge cha wapi? Kwamba neno press release ni Kiingereza cha wapi? Na chini anaendelea tena kwa kusema hivi, nasikia washa edit huko. Okay, nani aliyewaambia press release ni taarifa kwa umma? Niwafundishe maana ya hili neno taarifa kwa vyombo vya habari. Taarifa kwa umma ni public notes. Halafu barua inayotaja mkutano wa dharura kwa lugha ya Kiingereza unasema hivi emergency meeting. Kama huo ndo usanifu wa lugha waliozaliwa nayo. Unapenda matumizi ya Kiingereza cha extraordinary meeting. Alafu akaweka emoji fulani za kukera. Na anaendelea tena anasema hivi, alafu mwalimu gani aliyewafundisha jina la mtu linabadilika ukisoma taarifa hiyo iliyokosa weledi? Katika lugha ya Kiswahili mtuhumiwa wa Yacht Club kaitwa Simon Patrick, kwenye kidhungu chao utopoloni kaitwa Patrick Simon. Kwamba mwanzoni aliitwa Simon Patrick, sasa huku anaitwa Patrick Simon. Akaweka tena emoji za kukera kwa kuendelea kusema hivi kwa uelewa wao. Kwa kidhungu mimi naitwa Manara Haji. Guys, acheni kwa kosoa wenzenu katika maandishi. Mnaona Mungu alivyowafedhehesha na nyie mnajitia ujuaji kumbe mavi matupu. Hili ndo tusi kidogo wanayanga wamekuja juu kwamba mnajitia ujuaji kumbe mavi matupu. Na naendelea tena kwa kusema hivi, kwanza mmeanza lini kutoa taarifa zenu kwa lugha mbili? Kila kitu mnaiga tu. Na tukiangalia ni Simba ambao walikuwa wanaweka taarifa mbili za Kiingereza na Kiswahili. Sasa YANGA walikuwa wanaweka kwa Kiswahili, sasa hivi wameanza kuweka taarifa mara mbili za Kiingereza lakini pia na za Kiswahili. Sasa nasema hivi, mmeanza lini kutoa taarifa zenu kwa lugha mbili? Kila kitu mnaiga tu. Tuigeni basi na nyie mjiite Simba Chula. Si mngeandika Kiswahili na Kimatumbi tu au Kidigo? Akaweka emoji za kukera kwamba mngeandika vilugaluga lakini sio Kiingereza. Komenti ya kwanza ni Esau Yanga Official amemtag Engineer Hersi Said ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya mashindano ndani ya YANGA. Alivyomaliza kumtag na kusema hivi, wewe ndio umeyataka yote haya kumpa kibarua leo hii anatuita mavi kwa herufi kubwa. Kwamba wewe kumpa Haji Sunday Manara kazi ndio kimefanya jamaa huyu anatutukana. Ikumbuke kwamba kwa sasa niseme kwamba Haji Sunday Manara ni moja ya wajumbe ndani ya GSM na ndio maana utashangaa anawafanyia promo ya baadhi ya bidhaa zao. Lakini pia Official Shubek anasema hivi, yani Manara wewe uishiwi na jambo, asante boss. Manara akaja kujibu huyo Official Shubek kwa kusema spana tu. Muhumbi anasema hivi, da, ndio maana utopolo wanaombea hata kesho utoke hapo Simba, maana unajua kuwajambisha. Simba mama 198 anasema hivi, kinge kimeenda na mafuriko ya jangwani. Ya Athman Mgisa Simba Dam anasema hivi, haje kunywa mbege tatu na kuja kulipia. MC Shombez anasema hivi, umewashikia pabaya. Lulu Adam 55 anasema Manara unajua kuwakera mwe. Zuberi Sarim 844 anasema hivi, tusamee kaka Haji, haturudii tena wala hatutojitusu. Lakini pia Dula wetu 21 anasema hivi, hata Kiswahili unaweza kukosea kuandika, typing error kawaida sana. Jamani, comment ni nyingi sana na mambo yamekuwa ni mengi. Je, unazungumziaje kuhusiana na Haji Sunday Manara kukosoa Kiingereza cha YANGA kwenye post yao ya siku ya jana? Share maoni yako kwenye comment, mimi comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.